Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ina asili yake katika pwani ya Afrika Mashariki, hasa katika eneo la pwani ya Tanzania na Kenya, pamoja na visiwa vya Zanzibari na Pemba. Hii ilikuwa ni eneo la biashara na mwingiliano wa tamaduni kutoka sehemu mbalimbali za dunia, ikiwemo Arabuni, Uhindi na sehemu nyingine za Afrika. Hivyo, lugha ya Kiswahili imechukua athari kutoka lugha za Kiafrika, Kiarabu, Kihindi na lugha nyingine za wafanyabiashara na jamii zilizokuwa zimekutana katika eneo hilo. Kiswahili kama lugha ya umoja na upinzani kilijitokeza kama chombo cha kudai tena utambulisho wa Mwafrika na kupinga ukandamizaji wa kikoloni.
Tupate chama kimoja kizuri cha upinzani, kina uongozi mzuri, kina sera nzuri.
Wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu? Kama anajua yeye ni huru, atingishe kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! Uhuru!
Leo Kiswahili kinastawi katika tasnia za muziki, sanaa, fasihi na harakati za kijamii.
Hiyo ndiyo dawa. Mombasani tutatua. Hey! Najua mtaambiwa.
Nje ya Afrika, Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu na kufunzwa na watu wanaopenda lugha na utamaduni wa Afrika.
Nilikaa Mwanza kwa miaka 2.5 na nikajifunza Kiswahili kule. Nikaanza kusoma hapa SOAS na nilitaka kuendelea na Kiswahili changu ili kukiboresha, kukitumia baadaye kikazi.
Kiswahili ni lugha yenye historia tajiri na athari za utamaduni kutoka sehemu mbalimbali duniani na inaendelea kushamiri kama lugha ya kimataifa na utamaduni wa Afrika. Jiunge nasi tunapoanza safari hii inayoshirikia nguvu ya lugha, roho ya urithi wa Kiafrika na ushawishi wa kudumu wa Kiswahili kuvuka mipaka na vizazi.